Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli hapa kwa Zuchu. Baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti video yake safi, akiwa anawaambia watu wasongea kwamba wakae mkao wa kula leo wakutane kwenye pre-party ambayo itafanyika huko Sumbawanga. Lakini pia Wasafi Festival itafanyika kesho sehemu ambayo inaitwa ni Nelson Mandela Stadium.
Hello, hello my good people kutoka Sumbawanga. It is me, your girl Zuchu, na niko njiani nakuja Sumbawanga. Tukutane leo kwenye pre-party kwenye Magnificent Arena, lakini kesho tukutane kwenye viwanja vya Nelson Mandela. I love you.
Na watu sasa wakaanza kumwambia Zuchu kwamba asianze tena vitu vya siasa akipanda jukwani. Ni mambo ya burudani tu mwanzo mwisho, hakuna siasa. Huyu akaja akasema kwamba Sumbawanga akasema I love you, hajasema mitano tena, pia bado mtampiga na kumponda mawe. Kasema I love you, mkimpiga mtakuwa na sababu zenu zingine. Kwa sababu kwamba Sumbawanga tutakurushia majini sio makopo tena. Huyu akaja akasema Kenya tuko busy kuvunja mlima. Kwa sababu kwamba tunasubiri kwa hamu tutakupiga chupa huku. Kwa sababu kwamba outfit nimenyoshea mikono juu. Kwa sababu kwamba huko ni zaidi ya Mbeya. Unaweza usione hata stage dazu. Huyu akaja akasema hakikisha unajua kutofautisha muziki na siasa. Kwa sababu kwamba mitano mingine Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu mmoja tu. Kwa sababu kwamba guys, don't throw stones. Huyu akaja akasema kwamba nakukubali sana, hujawahi kupoa mami, kimbiza. Kwa sababu kwamba wasitupige makopo mama, yote hiyo Mbeya bado. Kwamba wasitupige makopo mama, yote hiyo Mbeya bado. Huyu akaja akasema Zuchu sema mitano tena, yani mpaka waelewe. Kwa sababu kwamba Zuchu nitumie 10,000 niingie kwenye show please. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba yote hiyo bado ni Mbeya tu, so be careful. Kwa sababu kwamba kaa kwa kutulia huko wasije kukugeuza zombi. Kwa sababu kwamba mostly welcome Zuchu, tupo hapa kusubiri burudani njema. Kwa sababu kwamba ole wako useme mitano tena, utarudi da na ungo. Kwa sababu kwamba Zuchu huogopi, karibu dukani kwetu tunauza urembo. Kwa sababu kwamba Mbeya walikupiga na machupa, Sumbawanga angalia wasije kukupiga mishale. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah, kwa sababu kwamba usilete siasa mama, utauponza. Kwa sababu kwamba kabinti ka Tanzania haka. Kwa sababu kwamba kabla hatujaenda mbele umejirekebisha kwanza. Kwa sababu kwamba we don't want to hear mitano tena huko. Yakaja akasema kwamba ukanyoshe kidole chako tena, tukushushe kwa stage Zuhura. Kwa sababu kwamba angalia wasikutoe mguu ukarudi Dar es Salaam kilema. Kwa sababu kwamba mbona mimi huwa sifikishwagi kileleni jamani. Kwa sababu kwamba angalia my sister wetu kipenzi, tunakuhitaji kwa hali na mali, si unajua tena maadui wamekuwa wengi. Kwa sababu kwamba kawaoneshe na huko kidole watakupiga kabisa. Kwa sababu kwamba mawe yanakuhusu, njoo na akili zako timamu. Kwa sababu kwamba nimetoka Mbeya nimekuja Sumbawanga, ukileta zako za mitano tena ni mawe tu dadeki. Kwa sababu kwamba kuwaoneshe tena kidole utakoma. Sisi hatupo kama watu wa Mbeya, tutakufata hadi kwenye stage. Akaja akasema mtoto mzuri sana. Kwa sababu kwamba Mbeya unarudi lini? Akaja akasema jamani, njooni mnunue mapazia jamani, bei rahisi. Kwa sababu kwamba please Sumbawanga people don't kopo. Don't kopo na Zuchu. Kwamba don't kopo na chupa this girl. Kwa sababu kwamba huku tunakutupia majini na sio makopo tena. Watu wanamtisha kweli kweli Zuchu. Wanamwambia kwamba bwana huku Sumbawanga jihadhari, Sumbawanga kuwa makini, tutakutupia majini na sio chupa tena. Huyu akaja akasema tumemtuma afanye kazi ya kuwapa burudani wana Sumbawanga, mumheshimu msanii wetu tafadhalini. Kwa sababu kwamba usiwaoneshee kidole cha kati, watakubonda tena. Huyu akasema pia kwamba mchawi mitano tena. Huyu akasema pia kwamba God with you always, go baby girl. Kwa sababu kwamba ulisema Kenya haukanyagi. Huyu akasema pia kwamba ka uko interested na job ya writing, inbox me now nikupe link. Here you can do assignment and you get paid per question. Per day huwezi kosa 1000 yako kwa M-Pesa. Niko serious please. Jokers kando. Kwa sababu kwamba nipe kazi boss. Huyu akaja akasema kwamba nakuomba sana kwa Mungu na huko wasikupiga machupa. Na kuombea sana kwa Mungu na huko wasikupiga machupa. Okay. Kwa sababu kwamba dada naomba uniungishe Wix haichubui na kufanyia free delivery. Okay. Yakasa kwamba chu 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 chu. Kwa sababu kwamba more success Zuchu. Kwa sababu kwamba Zura wangu Zuchu karibu sana Sumbawanga. Kwa sababu kwamba karibu, but ukileta ujinga utatupiwa uchawi. Kwa sababu kwamba anasemaje wewe dogo Zuchu, mbona hujibu DM zangu? Wote mlio comment mambo ya mawe ni wenda wazimu, maisha yanawakimbiza mno. Kwa sababu kwamba katoto kazuri zuri. Kwa sababu kwamba naomba hiyo mitano tena, achana nayo. Sie tuna kupenda sana, hatuta kutetea tena. Huyu akaja akasema umefika kumbe. Kwa sababu kwamba kuwa makini sana tu dada yangu, wasije kukuponda chupa tena huko. So sad kwa kweli. Kwa sababu kwamba sasa kachanganye siasa na burudani kule utageuzwa kuwa kenge mapema tu. Kwa sababu kwamba sasa hivi ukaletea habari za mitano tena, wanakupiga risasi nyau wewe. Anasema uendi kwenye kampeni huko, ukileta uchawa, usilete uchawa njaa.